Yes, uhabari gani mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni moja kati ya taarifa kubwa ambayo tumekuletea hapa mwanafamilia wa michezo, ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea hasa wakati huu ambapo game nzuri ya Young Africans ambayo imetoka kuchezwa muda sio mrefu ikitamatika kwa Young Africans kujichukulia pointi zote tatu na kuwaadhibu Tanzania Prisons bao tatu na kuzichukua pointi zote tatu. E bana, imekuwa game nzuri na kuna mambo mengi mengi kupitia hiyo game tumekuandalia hapa. Nikusihi sasa kwamba endelea kubaki nasi hapa ili tuweze kukupa kila tulichokiandaa kuhusiana na game hiyo ambayo Young Africans wamejichapia zao pointi tatu. Kabla hatujaangazia taarifa hii, ni kukaribisha tena kwa mara nyingine. Hii hapa ni HNT Media. Kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi hapa, basi nikuambie kwamba umepitwa na taarifa zetu nyingi sana ambazo zimekupita hapa katika chaneli yetu hii hapa ambayo tunakuletea taarifa za kimichezo kama hizi hapa bana. Game ya Young Africans ambayo imetoka kuchezwa muda sio mrefu bana, ilikuwa ni moja kati ya game nzuri ambayo imewakutanisha Young Africans wakiwakaribisha Tanzania Prisons. Lakini kabla hatujaitazama mechi hii, ngoja kwanza nikuletee kikosi ambacho leo kimeingia dimbani kuzisaka pointi zote tatu katika uwanja wa KMC Complex hapo jijini Dar es Salaam. Katika mlingoti mitatu alikuwepo Mtwari Msheri, lakini namba mbili alikuwepo Isaac Patrick Mwenda, namba tatu alikuwepo Hussein Shabalala, namba nne Baka, namba sita Sinki, saba Abuya, namba nane Maxi, namba tisa Mudathir Pacome, namba 10 Okelo, 11 Buba. Na katika substitution Masalanga alikuwepo, Kibwana Shomari, Kouassi Attohoula, Abubakar Sure Boy, Damaro Kouma alikuwepo, Andambwile pamoja na Shekani Hamisi. Hawa ndo walikuwa wapo katika substitution katika mechi hii ya leo. Mechi imetamatika kwa ushindi wa mabao matatu, bao la kwanza likifungwa na Aaron Okello, bao la pili likifungwa na Mudathir Yahya na bao la tatu likifungwa na Pacome Peodoh Zouzoua. Pamoja na kwamba Young Africans wamejikusanyia mabao matatu, lakini kuna bao limekataliwa, bao ambalo alilifunga Pacome Peodoh Zouzoua hapo katika mechi hiyo. Kwa hiyo kwa mtadha huo Young Africans mpaka sasa wanaendelea kujikita kileleni ambapo wakiwa na pointi zao 41 wakiwa wamecheza mechi 17. Ni moja kati ya taarifa kubwa ambayo mpaka sasa inaendelea kugonga vichwa vya habari sana huko katika mitandao ya kijamii. Lakini bwana, mimi kila siku nasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake apewe. Young Africans linapofika swala la kuwashika mkono wachezaji wao, bana, wamekuwa wako mbele sana ya muda, wanafanya mambo ya mwaka wa mbele sana, na nilishawahi kuja kuzungumza hapa hii issue wakati Simba Sports Club wanamwokotesha Kibabage na kumpa kapu la magori na wakamwokotesha shilingi 10,250. Basi kwa upande wa klabu Young Africans leo wamefanya kufulu tena kwa wachezaji wawili. Bana, Sure Boy ameibuka kushangiliwa sana katika mchezo wa leo licha ya kwamba ameingia mchezoni katika dakika ya 88, lakini amekuwa ni moja kati ya nyota ambao wameshangiliwa sana sana sana. Licha ya hivyo, ameokoteshwa fedha nyingi sana katika uwanja wa KMC Complex sambamba na nyota wa kimataifa kutoka Kenya Duke Oga Abuya ambaye pia naye ameokoteshwa vya kutosha. Moja kati ya tukio kubwa ambalo limeacha midomo wazi na nahisi litazungumziwa sana katika majirada ambayo yanaandika taarifa za kimichezo. Mimi nimeona nilete kwenu kwa sababu limekuwa ni bonge moja la tukio ambalo mimi nime appreciate mashabiki wa klabu ya Young Africans walichokifanya ni kitu kikubwa sana, hasa kwa mchezaji kama Sure Boy ambaye alikuwa nje ya kikosi kwa muda mrefu, lakini leo mwalimu Anamwamini na mashabiki ni kama walikuwa wamemisi na walikuwa wamemisi kitu alichonacho, kutokana na kwamba kuwepo kwa mrundikano wa wachezaji ambao wa aina yake na ambao wanacheza eneo lake ndo kitu kikubwa ambacho kinamweka nje, lakini kwamba Sure Boy ni moja kati ya wachezaji ambao wanakubalika sana na mashabiki katika klabu ya Young Africans, lakini pia ana talent kubwa na ameonyesha kila alicho nacho katika dakika ambazo ameaminiwa na mwalimu. E bana, moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho mimi nimeke appreciate kwa mashabiki wa klabu ya Young Africans. Mashabiki wa vilabu vingine wana jambo la kujifunza kutoka kwa hao jamaa ambao wanaonekana kuwa wana moyo wa kujitoa sana kwa wachezaji wao, hasa ambao wanafanya vizuri na kuperform vizuri katika mechi zao. Duke Oga Abuya alikuwa ni captain katika mchezo wa leo, licha ya kwamba baada ya kuingia Sure Boy akamkabidhi kitambaa cha unahodha, lakini amefanya kazi kubwa katika mechi ya leo, mechi ambayo imekuwa ni kubwa ikifuatiliwa kwa ukubwa zaidi, licha ya kwamba katika dakika za kipindi cha kwanza Tanzania Prisons walionekana kuwa imara na kulinda goli lao, hawakuruhusu goli lolote katika kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili walivyorudi, Young Africans waliongeza ubora zaidi, hasa katika eneo la ushambuliaji ambapo waliona mianya ambayo waliweza kuiacha mabeki wa klabu ya Tanzania Prisons na Young Africans wakaitumia mianya hiyo kuitengeneza kuwa magoli. Goli la kwanza assist ikitoka kwa Patrick Isaac Mwenda ikamkuta Aaron Okello ambaye alikuwa open kabisa, hapakuwa na kashkash ya mabeki wa klabu ya Tanzania Prisons kwa sababu baada ya kupewa pasi ya mwisho Patrick Isaac Mwenda bwana, mara baada ya kupewa pasi hiyo ya mwisho alimwangalia Aaron Okello na mabeki wa Tanzania Prisons walikuwa wamesha move wote kumfata Isaac Mwenda na kumwacha Allan Okello akiwa peke yake na mpira ukimkuta wa juu na kujitwisha ndoo hiyo ambayo ilizama kimiani na kumshinda mlinda mlango wa klabu hiyo ya Tanzania Prisons. Young Africans kujiandikia bao la kwanza katika dakika za mwanzo kabisa kipindi cha pili, lakini punde si punde yakatokea kutokea Young Africans kupitia kwa Allan Okello akitoa asisti kwa Mudathir Yahya maeneo yale yale na movement kama zile zile na kuiadhibu Tanzania Prisons katika bao la pili ambalo Mudathir Yahya aliweza kulipachika kimiani bao hilo na kuwatanguliza Young Africans kwa mabao 2 katika kipindi cha pili, lakini hii isivyokuwa bahati tena kwa upande wa Pacome Peodoh Zouzoua ambaye alipokea pasi ya mwisho kutoka kwa Duke Oga Abuya na kwenda kuisababishia kiama klabu ya Tanzania Prisons kwa kuipachika kwa kuwatungua bao la tatu ambalo limekamilisha idadi ya mabao ambayo Young Africans wameibuka nayo kwa siku ya leo. E bana, ilikuwa ni moja kati ya mechi kubwa ambayo ilikuwa na nguvu, ni technical match ambayo wote wanaume 22 wamevuja jasho la kutosha, licha ya kwamba Young Africans wametengeneza nafasi nyingi, lakini wametumia nafasi chache zaidi ya zile ambazo wamezitumia mpaka mpira unaisha. Shoot on target kwa upande wa Tanzania Prisons ni moja, lakini kwa upande wa klabu ya Young Africans walikuwa wameshakwisha kupiga shoot on target 17 katika mchezo wa leo. Sasa unaweza ukaona shoot ambazo zimelenga lango ni 17 na zilizozaa mabao ni 3. Kwa hiyo unaweza ukaona ni asilimia kubwa ya nafasi wamezitengeneza, lakini hawajazitumia ipasavyo. Ni wakati sasa wa benchi la ufundi kwenda kujitafakari na kuwaeleza wachezaji wao juu ya nafasi ambazo wanazitumia kuzibadili ili ziwe matokeo mazuri zaidi ya haya ambayo wameyapata. Mechi kama ya leo hawakustahili kupata mabao matatu, walistahili kupata mabao mengi zaidi kulinganisha na kila ambacho wamekitengeneza na kukidominate katika mechi ya leo. E bana, nikukaribishe kwa wakati mwingine. Langu jina naitwa Dio Tufollow katika mitandao ya kijamii mingine kwa maana ya Instagram, TikTok na Facebook. Hapo utatupata kwa jina la HNT Media TZ. Hakikisha unatufollow na unatupa support yako katika kufuatilia taarifa zetu, hasa katika wakati wa tetesi za sajili ambazo sisi ni mabingwa wa hizo taarifa.